Kwa nini leo tumekutana na kwa nini tumefanya hivi? Moja, Bagamoyo ni mji wa kihistoria, na mkisoma kwenye vitabu tunaambiwa ustaarabu ulianza pwani, na pwani yenyewe inayozungumzwa ni Bagamoyo. Pale hawajamalizia tu, ustaarabu ulianza pwani, Bagamoyo. Lakini ukiangalia Bagamoyo kwa sasa bado hatujabeba huo uzito wa kihistoria ambao tunao. Tuna ustaarabu maana yake usafi, ustaarabu maana yake ni namna tunavyowapokea watu, upendo wetu kwao, utunzaji wa mazingira na mambo mengine mengi, lakini hatujafikia huko. Kwa hiyo tumekubaliana ni lazima turudishe hiyo heshima. Mji lazima uwe safi wakati wote, watu wawe wastaarabu, kila anayekuja asijiulize aseme kumbe tulichosoma katika historia ndicho hiki tunachokiona Bagamoyo. Kwa hiyo tumeanza na zoezi hili la usafi, na kama mkurugenzi alivyosema, tunaitangaza Bagamoyo kama smart area. Sasa smart area maana yake ni lazima iwe safi. Kwa wale ambao wamepita jeshini wanajua kuna usafi smart area, kuna ukakamavu smart area, kuna ubora wa kila kitu katika smart area. Kwa hiyo tumeanza na hilo. Tunataka Bagamoyo iwe hivyo na inawezekana. Kama mji kenyewe sio kakubwa sana. Mmeona leo tumezunguka tu ndani ya saa moja tumeweza kupita robo ya mji. Kwa hiyo niwaombe wana Bagamoyo na wote watakaopita Bagamoyo kuhakikisha mji wetu wanauweka safi na wanauacha ukiwa safi. Sasa leo siku ya kwanza tumezunguka na timu hii, lakini ziko nyumba mtashuhudia tulikuwa tunapita wanatuchungulia dirishani. Yaani wao wako ndani, sisi tunafanya usafi mbele ya nyumba yake, anatuchungulia dirishani. Naomba nitoe wito kwa wana Bagamoyo, usafi wa aina hii tutaufanya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini usafi wa kila siku ndani ya nyumba yako, nje ya nyumba yako ni wa kila siku. Kwa hiyo tutakagua kila nyumba asubuhi, watu wakiamka wanafanya nini. Kama una nyumba unaishi, hakikisha asubuhi umefanya usafi, nenda kwenye shughuli zako. Kama unafanya biashara, hakikisha eneo lako la biashara liko safi wakati wote. Kama unapika chakula, mama lishe, baba lishe, hakikisha eneo lako liko safi wakati wote. Yako mabanda ya vyakula tumepita leo, huwezi kuamini kama watu wanaishi wanakaa pale wanakula. Hilo hatutaki lijirudie. Leo tumepita kuwaonyesha namna gani tunataka mji uwe. Baada ya hapa tutaanza kukagua na kuchukua hatua. Nina imani tukiongeza hali ya usafi Bagamoyo, tunakwenda kuongeza hata hali ya uchumi wa Bagamoyo. Watu watapenda kula kwenye maeneo yetu, watu watapenda kukaa kwenye maeneo yetu, watatuachia pesa. Bagamoyo ni mji wa utalii. Hatuwezi kuwa na watalii ambao wanakuja kuangalia takataka zimezagaa katika mji wetu.
Siku hii ya leo tuna matukio mawili. Moja ni kuzindua Bagamoyo Smart Areas. Hili ni wazo ambalo tulikuja nalo kuhakikisha kwamba unapofika kwenye mji huu wa Bagamoyo unafika sehemu ambayo ni kama mfano wa usafi katika mji wetu wa Bagamoyo. Tunategemea sehemu hii itakuwa safi wakati wote, lakini pia usio wangu kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba wanatunza mazingira eneo hili na maeneo mengine ya Bagamoyo. Lakini baada ya eneo hili hatutasita kuchukua hatua pia kwa wananchi wote ambao watakutwa wanaharibu mazingira. Sheria zetu ndogo zinatuelekeza faini ni 50,000 kwa kila mwananchi ambaye atakuwa anaharibu mazingira au anatupa taka sehemu ambazo hazihitajiki. Tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu halmashauri ya Bagamoyo, lakini sambamba na elimu tutahakikisha kwamba wale ambao wanakaidi pia tunawachukulia hatua. Lakini sambamba na zoezi hili la kuzindua smart area na usafi, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea. Wananchi tuendelee kujitokeza ili tuweze kushiriki kwenye uchaguzi ule ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niweze kushukuru wazabuni mbalimbali, viongozi mbalimbali, niweze kuwashukuru watumishi wenzangu ambao wamejitokeza wengi kuweza kushirikiana nasi katika zoezi hili. Zoezi hili litakuwa endelevu, kwa maana tutafanya kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya usafi na tunaalika wenzetu na wadau mbalimbali ili kuhakikisha Bagamoyo yetu inakuwa safi. Kama tunavyojua, Bagamoyo ni mji wa kitalii, kwa hiyo usafi unaenda na utalii.
Kwa hiyo tunahakikisha watalii wanaokuja Bagamoyo wanafurahia mandhari iliyo safi. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa
Kiserikali, lakini pia kama kitengo kufanya usafi wa kila mwisho wa mwezi, ikiwa ni sehemu ya kutoa hamasa kwa wananchi wafanye na kutunza mazingira yao, wahakikishe mazingira yao yanakuwa safi wakati wote kama tulivyofanya leo. Kwa hiyo tumefanya ni jambo la utekelezaji wa agizo la Mama Mheshimiwa Rais kabisa Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni utekelezaji wa utunzaji wa mazingira yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana kwa uwepo wako, lakini nisiongee sana maana tuna tendo kubwa ambalo linaenda kufanyika leo. Nimpe nafasi mkuu wangu wa mkuu wa taasisi yani ya wilaya, halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Nikukaribishe sasa useme neno, lakini pia umkaribishe mkuu wa wilaya. Asante sana.
Wa mji wetu Bagamoyo. Tunafahamu kabisa kwamba Bagamoyo ni mji wa kitalii, na moja katika vitu ambavyo vinavuta watalii kuja katika halmashauri yetu au wilaya yetu ya Bagamoyo ni pamoja na kuwa ni mji safi. Tunaelewana? Kwa hiyo sisi kama wanahabari au wanahabari mnaowaona hapo, kama tulivyojumuika kushirikiana na kampuni ya Lake Energies, tumeona kazi yetu kubwa ewe ni kuhamasisha wananchi wana Bagamoyo katika kupata elimu ya nishati safi, pamoja na kuwa kwamba tunafanya mazingira yetu yaonekane safi, lakini hata majumbani kwetu namna tunakopikia pale pawe pasafi kwa kutumia nishati safi. Hivyo tumeona kama kampuni ya Lake Energies tuanze kampeni ya kutoa elimu ya nishati safi, na leo tuko hapa Bagamoyo, na leo Mheshimiwa DC ametoa mitungi michache, mitungi 20 tu, lakini tutakwenda kutoa elimu ya nishati safi pale soko letu la samaki, na watu watapata mitungi pale, watapewa elimu pale, mtapewa majiko pale, ili kusudi tuweze kuunga mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais ifikapo 2034 kila mmoja awe anatumia nishati safi.
Tanzania na hasa Dar es Salaam na hapa Bagamoyo ni mji wa kitalii. Kwa hiyo watalii wanapokuja hapa wanatakiwa waone kwamba mji huu uko safi, kwa sababu watakapoona uko safi ni kwamba wataenda kupeleka sifa hizi nje ya nchi kuonekana kwamba Tanzania hii Bagamoyo hawataizungumzia Bagamoyo, isipokuwa watasema Tanzania safi. Jamani, nendeni Bagamoyo mkaone, kwa sababu watu wanapokuja wanategemea wakifika hapa waione mji huu msafi. Kwa hiyo hii ni sifa zaidi, na unapokuwa safi basi wanaendelea kuchukua picha, video hizi wanaenda kutuwakilisha, na haya mapato yanakwenda katika halmashauri zetu hapa, na baada ya kupata kutoka halmashauri zetu mapato haya hayo yataendelea kuboresha mji wetu zaidi na kuboresha. Kwa hiyo ndugu wananchi, niombe kitu kimoja, tujitokeze katika siku za usafi. Usafi sio tu mkuu wa wilaya, mkurugenzi au watendaji wa halmashauri au askari wamejitokeza sana ndio waje wafanye usafi. Wananchi pia majumbani kwao wanatakiwa wajitokeze hasa siku za usafi. Hii inasaidia sana, na hivi ni vitu vya kujitoa tu. Sisi kama Kajenjere tunafanya kazi za usafi katika jiji la Dar es Salaam, lakini tumeona pia tufike huku tuweze kuwa support. Kwa hivi ni vitu vya kujitoa ndani ya moyo, na usafi sisi yani uko kwenye damu yetu. Lakini nimeona Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kweli amejitoa, na mkuu wa wilaya alichokifanya yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele. Hii mitaro yeye ndio alikuwa ameingia. Wengine wale nilikuwa naona kwamba watu, lakini yeye ndio alikuwa yote anahakikisha anasafisha na timu yake. Lakini sisi tunawashukuru sana watu wa Bagamoyo, mmejitoa sana, mmenielewa, mmefika kwa wingi. Hii tunahakikisha kwamba next time, wakati mwingine wowote, tuna uhakika kwamba watu mji mzima wote utafurika.